Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Twende pamoja mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Tutaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Mstari wa tatu. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Baba mwema, sante kwa ajili ya asubuhi hii, utusaidia kuwepo hapa, maana ni Mungu unayetuamsha asubuhi baada ya asubuhi. Natuamsha ili sikio letu lipate kukusikia Mungu, kama watu hao wasikiao ama wafundishwao. Kwa jina lako takatifu tumesoma maneno yako matakatifu, na kwa Roho yako Mtakatifu tusaidie kufafanusha kama ilivyoandikwa, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa Biblia inaonyesha kwamba kuna manabii. Wanashangaa baadhi ya watumishi wa Mungu wanasema siku hizi hakuna manabii. Manabii wapo. Kumbuka hili ni Agano Jipya, nimesoma, sijasoma Agano la Kale, nimesoma Agano Jipya. Nasema na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Kwa hiyo manabii wapo. Sawa sawa, ijapokuwa kuna wa kweli na kuna wa uongo, maana Yesu alitabiri, alisema watatokea manabii wa uongo. Sasa Yesu hawezi kutabiri uongo. Ina maana manabii wapo, lakini kuna wa kweli, kuna wa uongo. Ila mtu akisema hakuna manabii kabisa, huyo mtu ni muongo. Kwa hiyo manabii wapo. Haleluya. Bado tunaendelea kuzungumza habari ya kufunga na kuomba. Tangu tulipoanza kuzungumza. Tunapofunga na kuomba, au unapofunga na kuomba, unajitengenezea mazingira ya Roho wa Mungu kuzungumza na wewe. Unapofunga na kuomba, unajitengenezea mazingira ya Roho wa Mungu kukufikia wewe kwa kile ambacho anataka aseme na wewe. Kuna vitu ambavyo hautamsikia Roho wa Mungu akizungumza mpaka ufunge na kuomba. Kanisa la kule Antiokia walipofunga watu hawa, Biblia inasema ndipo Roho wa Mungu akazungumza. Sasa pia anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Wakimfanyia ibada Bwana na kufunga, Roho wa Mungu akasema. Hii ina maana gani? Kama wasingefanya ibada na kufunga, Hiki kitu asingekisikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, unamruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe vitu ambavyo endapo haujafunga asingesema. Asingefanya nini? Asingesema. Roho Mtakatifu alihitaji kutengewa Barnaba na Sauli. Sauli ndiye Paulo, kwa kazi maalum, lakini alisubiri watu hawa wafunge. Walipofunga akasema. Kwa hiyo kufunga na kuomba kuna mshawishi Mungu kusema na wewe. Sisi hatufungi kama watu wengine wanaofunga ili wasubirie kufungulia jioni. Na mwingine anaweza akafunga jioni, anasubiria tu dakika ya kufungulia, ameshika juisi mkononi, anasikilizia, ikifika tu muda wa kufungulia anakandamiza juisi. Sisi funga yetu haiko hivyo. Sisi tunafunga ili kutengeneza mazingira ya Roho wa Mungu kusema na sisi vitu ambavyo tusingefunga, tusingesikia akisema na sisi. Roho wa Mungu haongei kila kitu ovyo ovyo. Kuna vingine vina heshima yake mpaka ufunge na kuomba. Mnamkumbuka Esther? Esther wa Mordekai. Esther yule malkia, Mordekai mjomba wake alipomfuata akamwambia, tumetangaziwa kifo na Haman. Sasa Wayahudi wote tulioko hapa ngomeni Shushani, sasa usizani kuwa na wewe utapona. Na wewe pia ni Myahudi japokuwa ni malkia. Kwa hiyo mbiu ikitangazwa kwamba Wayahudi wote wachinjwe siku fulani, hiyo siku ikifika na hakuna ambacho kimefanyika, hakuna hatua iliyochukuliwa, na wewe hauponi. Wewe ni malkia, lakini pia wewe pia ni Myahudi. Kwa hiyo sheria ni msumeno, itakubana na wewe. Unajua sheria ni msumeno, eh? Napenda kuna baadhi ya nchi ambazo rais akiwa madarakani hashtakiwi, lakini akitoka madarakani kama alihujumu uchumi kwa namna yoyote ile anafungwa. Haleluya. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Esther. Esther alivyoambiwa hivyo, Esther sura ya 4 kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema akatangaza mbiu ya kufunga kwa siku 3 bila kula wala kunywa. Akasema, nendeni msile wala kunywa siku 3, mimi na wajakazi wangu hapa ikulu. Maana alikuwa ni mke wa mfalme, kwa sasa ni kama mke wa rais. Sawa sawa. Akasema na sisi pia hatutakula chochote siku 3 na wajakazi wangu. Kwa nini alifanya hivyo? Alifanya hivyo ili baada ya siku zile 3 aweze kumuingia mfalme na kumweleza hilo jambo. Kuna mambo ambayo huwezi kuyashughulikia kama haujafunga na kuomba. Ina maana kuna mambo ambayo Roho wa Mungu hawezi kukuruhusu yashughulikie kama hujafunga na kuomba. Na hata kama ukilazimisha kuyashughulikia utafeli. Utafeli. Kuna mambo ambayo usipofunga na kuomba, Roho wa Mungu hawezi kukuruhusu uyashughulikie. Na hata kama ukilazimisha kuyashughulikia bila kufunga na kuomba, utafeli. Na Roho wa Mungu sio kwamba kila wakati atakwambia ufunge. Kuna neema hiyo huwa inatokea, Roho wa Mungu anakwambia funga.
Lakini mara nyingi Roho Mtakatifu anataka uamue wewe mwenyewe kufunga. Esther hakuambiwa na Roho Mtakatifu afunge. Akaamua, akasema tufunge. Alafu baada ya siku 3 nitachukua hatua. Okay, hata Yesu kwenye Luka 4 na Mathayo 4. Yesu wakati anachukuliwa na Roho Mtakatifu anapelekwa jangwani akajaribiwe, hakuambiwa afunge. Alichojua ni kwamba ninakwenda nyikani au jangwani kujaribiwa, lakini hakuambiwa afunge. Biblia inasema akafunga. Akaamua kufunga yeye kama yeye. Kwa hiyo kanisa hili, watu hawa, manabii hawa na walimu hawa wa Agano Jipya na mitume hawa, walipoamua kufunga na kumfanyia Mungu ibada ya kweli, Biblia inasema Roho Mtakatifu akasema. Usisubiri mchungaji atangaze maombi, nasema hili jambo kila siku. Usisubiri kiongozi wako wa kanisa atangaze maombi au kanisa litangaze kufunga, usisubiri. Kuna mambo kwenye maisha yako wewe kama wewe binafsi, kwa ajili ya faida yako wewe kama wewe, Roho Mtakatifu hawezi kusema na wewe na kukupa mpenyo kama hautofunga na kuomba, na hata kwambia ufunge, anasubiri ujiongeze. Maandiko yanasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo baada ya kuwa wamefunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Kwa hiyo baada ya kuwa Roho wa Mungu amesema, hao watu wakafunga tena na wakaomba. Baada ya hapo wakaweka mikono yao juu ya wale watu, Barnaba na Sauli, alafu wakawaacha waende sawasawa na Roho wa Mungu alivyowaita wakatumike. Umeona namna gani kufunga na kuomba kulivyo muhimu? Ni muhimu sana. Kuna vitu Mungu hatosema na sisi, hatosema na wewe mpaka uchukue hatua ya kufunga na kuomba. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayefunga na mtu asiyefunga. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anayefunga na mtu asiyefunga. Kubwa tu. Unajua Mungu huwa hali wali, hali ugali. Mungu ni roho, hali wali, hali ugali, hali nyama, hanywi juisi, hanywi maji. Mungu ni roho. Kwa hiyo unapofunga maanake unaingia kwenye mfumo wa maisha ya kiungu. Ndani ya masaa machache haugusi wali, haugusi ugali, haugusi maji, haugusi juice. Kwa hiyo Mungu hawezi kukulinganisha na wengine, kwa sababu ndani ya masaa machache kutoka ndani yako umeamua kujiingiza kwenye mfumo wa maisha ya kiungu, kuishi bila kula wala kunywa, ili kutafuta uso wa Mungu. Na Mungu anawatafuta watu wa aina hiyo ili aweze kusema nao. Unapofunga unatengeneza mazingira ya Mungu kukufikia. Kukufikia. Mungu anatamani akufikie kwa uhitaji wako, kwa kile ambacho unakitaka, anatamani akufikie.